Oda. Matanga alinitolea kotini akani.
Yene ndio likhuwa nilio balomele bayokela.
Yes, yes, come in your case. But no, it's not the way.
Lakini
It's not the way.
bali turuke tumalize tu mpaka na kwa askari. Barekhirira khubana basomile.
Bola bandu batolendele mundu sasa.
Nende yiyi nende chinju yiyi Webuye kwanza nende tenant.
This is not good.
Hello. Yes, Judy.
Kumeamkia saa 9:30 nikasikia watu wakakuja kutuamsha mbio, wakitupiga wakisema tuondoke, tuko kwa shamba la wenyewe. Sasa mi nikashindwa, natoka naenda wapi? Nilizika hapa mzee, nikafikiria hapa ni kwake. Serikali ikanipa kibali nizike mtu kwa shamba yenye si yake, halafu mi nafukuzwa. Nimeshangaa mi na jamii yake kuenda kwa barabara bila kutarajia, naenda kwa barabara. Nimetupiwa vitu nje, hata vitu zingine wameenda nazo. Geti wameng'oa, wameenda nayo, viti yote hata ya kanisa nimewawekea imeenda, na kila kitu, masufuria zangu, mathermos, vikombe kwa mabox zimeenda. Nimebaki bila. Sasa mi nashangaa nifanye nini? Hivi ndio serikali ya siku hizi iko. Tumekuwa na mzozo wa shamba, hata maneno haijaisha. Sasa mi nashindwa uamuzi ilitokaje bila mimi mshtakiwa kuwa. Sasa mi naambiwa tu nitoke, naambiwa tu nitoke, sijapata koti order ya kunitoa. Sasa hii inakujaje? Mshtakiwa sipaka uwe kotini, mlalamishi na mshtakiwa msimame, kila mtu atoe ushahidi na muongee pamoja. Hatujaongea hako pamoja hivyo. Sasa mi naondolewa tu hivi hivi, vitu zangu sasa zimeharibiwa, niondoke bila kujua naenda wapi. Saa hii unaweza toka na vitu unaenda kwa nyumba ya nani?
Hii ni shamba yangu nilinunua 03 na nikakuja nikanyang'anywa, hiyo 03 nikinunua nikaanza kujenga 06 hiyo nyumba yangu, nikamaliza hiyo nyumba nikaanza kujenga, nilianza 06 nikamaliza 08, nikaingiza hiyo nyumba yangu 08. Hizi maduka nilijenga 08 nikamaliza 2010, nikarendisha mtu wa kwanza na nikakuja nikanyang'anywa. Na nikanyang'anywa tu na mke mwenza bila aliingia kwa matanga, nilifukuzwa hadi juu sina mtoto, na nikanyang'anywa nyumba yangu na kila kitu, mpaka vikombe kwa nyumba, kila kitu, na nikanyang'anywa. Nimekimbia nikaenda mpaka kwa advocate, tukafanya kesi Kimilili. Wakakuja Kimilili wakasema hawaamini koti ya Kimilili, ati wanahamisha kesi waende Webuye. Wakahamisha kesi tukaenda Webuye. Jaji akaamua akasema watoke kwa shamba. Wakasema huyo jaji ni muongo, anatetea Emily, Emily amempatia pesa na sikuwa na pesa. Wakanipeleka High Court. Nikaenda High Court. Huko High Court vile walinipeleka huko waliidismiss. Wakasema hakuna kitu hapo, wakaidismiss. Tukarudi Webuye. Webuye wakanipatia order. Na lawyer High Court akanipatia order. 2023 walinipatia order ya siku 60 wakakataa. Nimekuja tena High Court kutoka huko tena wakanipatia tena order ya pili. Tukakuja lawyer wangu alinipatia order ya 30 days wakakataa. Wakakuja wakapewa order ingine ya 60 days wakakataa. Hawa manini na OCS alikuja nao maaskari wakatembea hapa wakapiga picha wakaambia waame, wakakataa.
OCS alikuja.
OCPD wakakuja kutembea hapa wakawapatia 21 days wakakataa, wakasaini mahali ikarudi kotini ati wametoka, na kumbe wanatanganya koti wametoka na wamejificha huko.
Ningependa ulinzi kwa sababu saa hii nitaenda wapi na hizi vitu zangu? Na tena bado nashangaa, kwani niko kwa nani? Hizi miaka zote ninaishi na hapa, nimeishi bila kujua naishi wapi, na mwenye hapa alikuwa wapi, nikiingia alikuwa wapi? Mi nashindwa alikuwa wapi, saa hii ndiye ametokea wapi? Inajulikana niko kwa wenyewe hii muda yote miaka 10 na.
Mimi nataka watoke kwa shamba yangu, hata mimi nikae kwa shamba yangu. Juu siwezi nikihangaika nikilala nje, nikiomba pa kulala na hao wanalala kwa boma yangu. Wanalala kwa nyumba yangu, wanapikia kwa jikoni yangu, wanalala kwa bedroom yangu, wanakula rendi ya nyumba yangu ile nilitoa jasho yangu nikijipanga nikiwa Nairobi. Hii nyumba nimejenga nikiwa Nairobi.